Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, katika hikma za Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu. Sheikh Sha'rawi anasema, Sheikh Sha'rawi qal: idha ahbabta shakhsan khudhhu ma'aka fi du'aika duna ilmihi fahakadha yakunu alhubb ajmal wa aqrab ila Allah. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, Sheikh Sha'rawi qal: idha ahbabta shakhsan khudhhu ma'aka fi du'aika duna ilmihi fahakadha yakunu alhubbu ajmal wa aqrabu ila Allah. Na maana maneno haya kama Sheikh Sha'rawi anavyosema, qala Sheikh Sha'rawi, amesema Sheikh Sha'rawi, idha ahbabta shakhsan, kama wewe kweli unampenda mtu Muislamu mwenzio, ndugu yako, jirani yako, rafiki yako, mtu yoyote ukimpenda, na kila mtu unayempenda, hata ikiwa watu wote kwa pamoja. Kwa hivyo watu hawa kama unawapenda, kwa mfano ukimpenda mtu mmoja, idha ahbabta shakhsan khudhu ma'aka fi du'aik, khudhu ma'aka, mchukue pamoja na wewe, yani mchukue nawe awe pamoja na wewe, yani haina maana kwamba mkamate mkono uende naye, la, khudhu ma'aka fi du'aik, yani kama kwamba kama unakwenda pahala, unakwenda sokoni, mchukue pamoja huko sokoni, yani fatana naye. Lakini fi du'aik, katika dua yako, khudhu ma'aka, yani unapoomba dua zako na yeye umuombee, umtie katika listi ya maombi yako. Khudhu ma'aka fi du'aika, mchukue pamoja naye katika dua, usimwache kumtaja na kumwombea kile kina maslaha naye, ili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi alipate naye. Khudhu ma'aka fi du'aika, lakini sharti iwe nini? Duna ilmihi, bila yeye mwenyewe kujua. Sio unaombea mtu ukimwona, kwa kheri nimekuona, wallahi leo asubuhi kutwa alikuwa nakuombea wewe tu, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie upate ile ndio nilichokuombea. Imekuwa umefanya nini? Unajipendekeza, unataka furahi, unataka kushukuru, unataka kugea pesa, unataka maslaha ya kidunia kwake. La, abadan. Duna ilmihi, bimaana usimwambie. Na kila unaponyamaza kimya, mnajua ulimi unakuona kuwasha, unataka umwambie. La, wallahi, bei ya kuzuia ulimi wako ule mwasho wake ukanyamaza kimya, basi bei yake thawabu kubwa sana, kwa sababu humwombei mtu bidhahri alghaib, wanasema alhali hajui, ikawa dua ile imetoka kwa unafiki. Abadan, dua ile inatoka kwa ikhlas, ikhlas kamil, na Mwenyezi Mungu anavyopenda. Na tutaona mifano sasa namna gani watu wawe na wanaombeana dua bila watu kujua wenyewe. Kwa sababu nini? Kwa sababu hili ndio inajenga ikhlasi, inajenga mapenzi, mahaba. Haitoki dua ila dua ile umekusudia moyoni mwako, kwa kuwa unamuonea huruma, unamwomba Mwenyezi Mungu amjalie kile anachokitaka mwenzio kwa hamu sana. Naam, kwa hivyo duna ilmihi fahakadha yakunu alhub. Sheikh Sharawi anasema hivi ndivyo inavyokuwa mapenzi. Mapenzi yanakuwa namna hivi, fahakadha yakunu alhub, hivi ndivyo inavyokuwa mapenzi. Ajmal, mapenzi yanakuwa mazuri zaidi. Alhubu ajmal, sio hivyo tu mazuri zaidi, lakini wa aqrabu ila Allah, na haya mapenzi haya pia yako na karibu kwa Mwenyezi Mungu, yanakurubia kwa Mwenyezi Mungu, yani yanapata radhi za Mwenyezi Mungu. Yani mapenzi haya yanakujalia ni Mwenyezi Mungu akupendeni na nyie mnaingia katika listi ya wali inna ibadi, waja wangu. Kwa hivyo unaposema inna wali Allah, na Mwenyezi Mungu anasema qul ya ibadi, enyi waja wangu. Kwa hivyo hapa Sheikh Sha'rawi kwa mujibu wa neno haya anapotuhimiza, amestadili katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika aya za Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anahimiza jambo la kuombea wenzako, Waislamu wenzako. Qala Allah Ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim, katika sura Al-Hashr, na wale waliokuja baada yao, yaquluna, nini wasema? Rabbana ighfir lana, ewe Mola tughfirie sisi, wali ikhwanina, na ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, waliotutangulia katika iman, Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina, wala usijalie katika nyoyo zetu undani wowote kwa wale walioamini. Na Mwenyezi Mungu anatuelezea kuhusu Nabii Ibrahim alayhi salam aliposema, rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minin yawma yaqumu alhisab, katika sura Ibrahim. Ewe Mola, ughufirie sisi na wazee wetu na waumini. Na akasema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kuhusu kwa ulimi wa Nuh, rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lilmu'minina wal mu'minat, ghufirie mimi na wazee wangu wawili na kila aliyeingia katika nyumba yangu waumini wa kiume na wa kike. Akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastaghfir li dhanbik, wastaghfir li dhanbik, omba maghfira kwa dhambi zako, walilmu'minina, na uombee waumini, walilmu'minati, na waumini wa kike. Na Abi Darda radhiallahu anhu alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min abdin muslim yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaib illa qala al-malak wa laka bimithli. Akhrajahu Muslim. Hadithi hii anasema mja yote Muislamu anamwombea ndugu yake na hali yeye hayupo naye kwa ghaib, basi hapa huja malaika akasema walaka bimithli, na wewe utapata hii hayo hayo kama ulivyomwombea mwenzio, walaka bimithli. Na riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kana yakulu, alikuwa akisema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'watul muslim li akhihi bi dhahri alghaib mustajaba, dua yoyote ya Muislamu kumwombea mwenziwe akiwa mbali naye, hayupo mbele yake, yani inakuwa mustajaba, Mwenyezi Mungu atakabal. Inda rasihi, kichwani mwake, malakun, anakuja malaika muwakkal aliyewakilishwa kwa ajili ya hilo tu jambo hilo. Kullama daa li akhihi bikhair, kila akimwombea ndugu yake jambo la khairi, qala almalak, malaika husema almuwakkalu bihi, huyu aliyewakilishwa kwa jambo hili anamwambia amin walaka bimithli, yani amin ya malaika, yani ya Rab istajib, likubali ya Rab. Halafu anaambia na wewe walaka bimithli, Mwenyezi Mungu anatuamrisha tukuombee na wewe pia kama hivyo na wewe upewe. Kwa hivyo dua bidhahri alghaib, kumwombea mwenzio. Muislamu anamwombea ndugu yake wakati yeye hasikii, na hii sunnatun hasana katika ndimi za maanbiya wasalihuna wote waliokuja kabla walikuwa hawachi kuombea wenzao dhahri. Jamani, tuhimizane, tuombeane kuanzia sasa hivi. Kila anaisikiliza nasaha hizi, anasikiliza aanze kujizoesha kumwombea kila mpendaye, kwanza wazee wake, ndugu zake, dada zake, kaka zake, ami zake, wajomba zake, jirani zake, wale wanaofanya kazi nao, wale watu waliogombana nao lakini makosa toke zamani, wasameheni, waombeni dua. Unajua fulani ana shida fulani, muombee Mwenyezi Mungu amuondoshee shida, ampe kile anachokitaka. Hii ndio dua, kwa sababu hii katika ndimi za mitume na salihuna waliokuja kabla walikuwa wakiwapendea ndugu zao waumini kheri. Kwa hivyo walikuwa wakiombea sana fi ghaibatihim, katika ghiabu, wakiwa sio mbele yao, wanapo wanapoomba nafsi zao na wanaombea wenzao pia. Ndio kwa maana haijaja ihdini sirata mustaqim, imekuja ihdina sirata mustaqim. Hii unaombea kila muumini alikuwa ulimwenguni, kwa sababu haya yanajenga mapenzi kwa waumini na Mwenyezi Mungu anapata kuwaghufiria wote kwa pamoja.